Timu zikitoka, Azam akiwa amejishika mikono mmoja dhidi ya mwingine kuonyesha mshikamano. Yanga wao wakiwa wamepiga, lakini pia yupo miongoni mwa mabadiliko ya waamuzi ambao alifanywa dakika za lala salama, pia yalionyesha ya kwamba mshika kibendera mmoja alibadilishwa na TFF wakaeleza hilo dakika za salama. Josephat Bulali akimtambulisha sasa kwa wachezaji. Kumbuka kuna Wagana wawili ambao wameongozana, Yakubu Muhammad na mlinda mlango Razak Abalora. Na hiki ndicho kikosi cha Azam FC ambacho wakitumia ule mfumo wao wa 4-4-2. Joseph Kimwaga akirejea mara baada ya kukosekana kwa muda mrefu, lakini Shaban Idi Chilunda pamoja na Bernard Atta watakuwa wakiongoza mashambulizi kwa upande wa timu hiyo, ulinzi wao ukiendelea kwa chini ya Agrey Ambrose Morris na Yakubu Muhammad, wakati vita katikati ikiongozwa na Salum Abubakar Salum mwenye anajiita Shua Boy. Hicho ndicho kikosi cha George Lwandamina, Waite Yanga, Kevin Patrick Cotton Yondan akiwa na Andrew Vincent Chikupe, wao watakuwa wamesimama katikati. Mfumo wao ni 4-3-3. Saidi Makapu, Papy Kabamba Shishi na Rafael Daud Roti, wao watakuwa katikati. Mbele mipango ikiongozwa na Ibrahim Ajib Migomba na Obrey Chorachirwa, bila kumsahau Emmanuel Martin Joseph. Yanga nao wakipiga picha kumbukumbu tarehe 27 wakiweka kwamba tulikuwepo katika uwanja huu kukabiliana dhidi ya Azam, na huyo ndio mchezaji bora.
Razaki anachukua zawadi ya golikipa bora wa mwezi wa Azam Football Club.
Kumbuka kwamba Azam wamekuwa na utaratibu wa kutoa tuzo ya mchezaji bora kila mwezi. Safari hii imeangukia kwake mlinda mlango Razak Abalora, na anapewa gloves na wale mashabiki kindakindaki wa Azam kutokana na kuridhishwa na uwezo ambao ameuonyesha hadi kufanya achaguliwe kuwa mchezaji bora wa mwezi.
Azam anazawadia Pepsi. Yahaya mchezaji wa Azam anakabidhiwa zawadi na mwakilishi wa NMB.
Na huyu ni mchezaji kijana. Kumbuka kwamba wanatoa tuzo kwa timu kubwa, lakini pia timu yao ya vijana. Shughuli hiyo imekamilika wakiwa wamejiweka duara kuomba Mungu mambo yawaendee vyema. Israel Mjuni Mkongo akisaidiwa na Sudi Lila pamoja na Franki Komba. Mezani yupo Eli Sasi. Waamuzi wote wanne wana beji zile za FIFA kudhihirisha kwamba hata pambano lenyewe wanaloamua hadhi yake si lenye pesi. Kama kwenye mizani, basi ujue unazungumzia pambano lenye uzito wa hali ya juu. Muslim anapita kusalimiana na benchi lile la Azam FC akiteta mawili matatu kidogo. Israel Mjuni Mkongo anajiridhisha kwamba kila kitu kipo sawa. Kipyanga kinalia kuashiria kuanza kwa dakika 45 za awali. Mchezo kati ya Azam dhidi ya Yanga kutoka hapa Azam Complex Chamazi. Tayari mapema mtu anaambiwa alijenga kibanda. Sauti ambayo unaisikia kwangu Nurdin Selemani, mwenzangu ni Muhibu Mkanu. Haya, Chirwa ananyang'anywa kirahisi kabisa. Agrey Ambrose Morris anamgongea tena Bruce Kangwa Amarus. Joseph Maundi anautoa ule mpira. Himid Mao Mkami anaanza tena mipango upya. Himid Mao Mkami nahodha. Agrey Ambrose Morris ni Steve King Mpondo yule, anawekewa tena Steve King Mpondo. Joseph Maundi, Bruce.
Kangwa Amarus, mzee wa mitungi huyo. Haya, kazi kweli kweli, bado Bruce Kangwa anaweka ndani, wakati Azam anatangulia mapema kabisa. Shaban Idi Chilunda, dakika ya 3 ya mchezo, anawafanya Azam watangulie. Uzembe uliofanywa na Hassan Hamisi Kesi Ramadhan kumwacha Bruce Kangwa Amarus aingie ndani ya kisanduku, kisha mabeki wasaidizi wakashindwa kufanya kazi. Unabadilisha ubao ule wa matokeo. Angalia namna ambavyo matumizi ya nguvu yalivyokuwepo, akaingia mpaka ndani ya kisanduku, mpira ukashindwa kuondolewa na Papi Kabamba Shishimbi Mutuka Munene. Shabani Idi Chilunda akabadilisha ubao ule kufanya Azam 1 Yanga 0. Azam walikuwa na magoli 40, sasa wamefikisha 41. Yanga wao walishakuwa na 41. Gadiel Michael Mbaga, Papi Kabamba Shishimbi Mutuka, Kiswa ndani kwenda Shishimbi, Razak Abalora anaweka katika himaya yake. Pambano makali kweli kweli katika mchezo, dakika 7 tu zikiwa tayari zimeshachezwa. Bruce Kangwa Marus, Joseph Maundi, mwamuzi anasema twende.
Upande huu ambao anacheza Bruce Kangwa ni lazima Yanga waangalie namna ya kuweza kumsaidiwa huyu fullback Kesi asaidiwe na namba 6 wake, anatakiwa switch eneo hili ili aweze kumback up mwenzie. Otherwise mashambulizi mengi ya Azam yanapitia upande huu na itafika Yanga itawagharimu sana Yanga kwenye upande huu ambao yuko Kesi.
Alikuwa anaondoka Joseph Maundi akakumbana na kigingi cha Hassan Hamis Kesi Ramadhan. Wanaanza moja sasa Yanga. Hassan Hamis Kesi Ramadhan, Chora Chirwa Obrey, Rafael Daudi Roti, Papi Kabamba Shishimbi. Shishimbi unatoka kamata tena kule mlinda mlango Razak Abalora aliachia mkwaju Papi Kabamba Shishimbi.
Jaribio zuri kabisa Nurdin hili. Na kama sio makini wa golikipa Razak basi tungekuwa tunazungumza mambo mengine saa hizi hapa.
Anavusha mpira moja mrefu, cheza uzuri kule Endoro Vincent Chikupe, Saidi Juma Makapu, Ibrahim Ajib Migomba anaachiwa mlinda mlango Razak Abalora,
Igizo la Shishimbi kuja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga leo, unaona kuna mabadiliko kidogo tofauti na mechi ambayo tumeiona wakicheza na Mwadui uwanja wa Taifa. Unaona leo kabisa improvement ipo, timu inasogea, inaweza kudrive timu kuja kwenye eneo la katikati na hatimaye kuingia kwenye eneo la umaliziaji la Dar es Salaam Africa.
Steve Kinge Mpondo mkata umeme, Himid Mao Mkami analazimisha kini na babatiza mpira utarushwa kuelekezwa lango la Yanga. Bruce Kangwa Marus alikuwa anahisi anacheza katika uwanja labda mkubwa.
Ni hesabu tu alikuwa golikipa.
Ibrahim Ajib Migomba anaambiwa umefanyiwa madhambi, anaambiwa rudi nyuma. Mwamuzi msaidizi anamhesabia zile hatua. Haya, Ibrahim Ajib Migomba anaingiza ndani kule, inaondolewa katika kizaza na Yakubu Mohamed. Shabani Idi Chilunda anapoteza. Kesi mpira anababatiza Kesi Ramadhan inaingizwa ndani kule, hakuna mtu, lakini amelia kweli kweli Kesi na bado yupo chini.
Himid Mao Mkami anaamua kucheza fair play, lakini bado wachezaji wa Yanga wanarudisha tena munda ile uwanjani. Gadiel Michael Mbaga sasa naye huyo ndo anautoa ule mpira. Yupo chini Hassan Hamisi Kesi Ramadhan, lakini alishatoka.
Ya mchezaji yuko nje ya uwanja, nafikiri Himid Mao ametumia tukio la kiungwana.
Alikwenda Bruce Amarus Kangwa akaweka ile nje ya maana. Hassan Hamisi Kesi Ramadhan anaendelea kupata ile ganga ganga, lakini sauti aliyoitoa ilidhihirisha maumivu makali.
Ngumu na Yanga hawana striker ambaye anasimama moja kwa moja pale juu kuwazuia wasipande juu.
Haya, Ibrahim Ajib kamata. Razak Abalora alijaribu ya maana, walifanya mchezo mchezo pale Yakub Mohamed. Yanga wakanasa ile mali. Himid Mao Mkami, Agrey Ambrose Morris, Enoch Salama Bakar Salman Amisha, Bruce Kangwa Marus, Joseph Maundi anachukuliwa mzima mzima. Hii sasa ndo madhambi mara ya kwanza kwa upande wa Yanga. Yondani anacheza na Endro Vincent Chikupe. Dakika 30, sema theluthi ya kwanza imeondoka, bado dakika 60 za kucheza. Ibrahim Ajib Migomba anavusha, lakini anawahi. Haya, Chirwa! Makosa ya mlinda mlango Razak Abalora anawafanya Yanga warejee mchezoni. Mashabiki nao wanaonyesha furaha yao. Hili linakuwa goli la 42 sasa kwa Yanga. Mpira ulianza kama maskhara, akauvusha Ajib, mlinda mlango akafanya maskhara hivi, Chirwa akaona nyavu tu zimebakia, akausogeza ule mpira kwa mguu wake wa kushoto, tena naye kana kwamba ukose, lakini anafanya sasa mambo yanakuwa sawa kama sahani na kawa. Shabiki anaambiwa kwamba amezimia kule jukwani. Haya, Rafael Daud Roti, Emmanuel Joseph Martin, goal kick. Emmanuel Joseph Martin,
Fanya jaribio zuri sana tunaona.
Himid Mao Mkami, Enoch Atajay analazimisha kupita kule, anaingiza Jalo kamata. Youth wanaanza Papy Kabamba Tshishimbi, wanaondoa vijana wa Azam. Salmini Hoza anaanguka mwenyewe. Chirwa, Papy Kabamba Tshishimbi, Gadiel Michael Mbaga, goal! Gadiel Michael Mbaga anawanyamazisha mashabiki ambao zamani walikuwa wanamshabikia. Anakwenda na sujudu katika uwanja ambao ulimlea, leo hii anawaadhibu. Mkwaju ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara ya aina yoyote
Anaomba samahani bwana.
unakwenda wavuni. Anainua mikono juu akiomba samani, lakini hiyo ni maelezo baada ya habari. Tayari Yanga anatangulia kwa goli la pili. Razak Abalora leo siku yake si nzuri, leo siku Aliachia fataki Gadiel Michael Mbaga, uwanja ambao anaujua vizuri. Alikwenda kuweka mkono mmoja juu kuomba msamaha, lakini akaenda pia akasujudu. Azam 1 Yanga 2. Bado mapambano katikati kule ni makubwa. Anaondoa kule Kevin Patrick Yondan. Haya, Enokiata J, Enokiata Salum Bakari Salum bado hajaondoka, anaondoa Gadiel Michael Mbaga. Steve Kinge Mpondo anajitahidi kupenya penya kule. Himid Mao Mkami anaingiza ndani kule, wanaondoa vijana wa Yanga. Ameshaanza shughuli ile. Bruce Amarus Kangwa, Salmini Hoza, je,
Mechi imebadilika Nurdin. Mara kwanza Azam alikuwa na discipline nzuri ambayo anaifanya eneo la katikati, lakini kuangalia benchi la ufundi la Yanga wamempa majukumu ya Rafael Daudi kuja katikati kuhakikisha kwamba anahakikisha mipira yote ya Azam na njia zote za mpira zinazuiwa.
Cheza kule Steve Kinge Mpondo, Himid Mao Mkami, Salum Abakar Salum, wanapoteza Azam. Wakati wote mpira utakwenda mapumziko. Azam walianza vizuri, Yanga wenyewe wamemaliza vizuri, licha ya kwamba walikuwa na makosa mengi wakati kabumbu inaanza Yanga. Naam, dakika 45 za awali za mchezo zinakamilika Azam Complex Chamazi. Israeli Mjuni Mkongo amesimamia dakika 45, bado ana kibarua cha dakika 45 za lala salama. Gadiel Michael Mbaga shujaa dakika 45 za awali. Azam wenyeji wapo nyuma kwa magoli 2-1. Takwimu kwa dakika 45, mikwaju ambayo imelenga lango kwa Azam ni miwili, minne kwa Yanga. Isiyolenga lango ni miwili kwa Azam, mitatu kwa Yanga. Kona imepigwa moja tu ambayo imepigwa na Azam. Madhambi mara 11 kwa Azam, mara moja tu kwa Yanga. Yanga wameotea mara mbili, kadi tatu zikienda za njano zikienda kwa Azam, hakuna kadi nyekundu. Licha ya yote lakini Azam wameendelea kuenjoy kwa kuchezea mpira kwa asilimia 53 dhidi ya 47 za Young Africans. Dakika 45, Agrey Ambrose Morris anaonyesha ufundi pale. Ile zamani watu lazima wakupigie makofi. Bruce Kangwa Amarus, Salmini Hoza anazuiliwa. Haya, Emmanuel Joseph Martin anawekewa Ibrahim Ajib Migomba. Haya, anamwekea tena Martin. Martin cheza mlinda mlango Razak Abalora. Hii sasa ya kupigiwa makofi. Anaingia mzima mzima kule, anapoteza Azam.
Shambulizi zuri ambao unaona kabisa wewe ya Ibrahim Ajibu alivyochota mpira ule, lakini Emmanuel Martin hakuweza kuangalia, lakini alipeleka far post kule ambako amesimama Shishimbi. Naamini lazima angeweza kupata goli la tatu.
Gadiel Michael anababatiza Shirwa. Shirwa na Agrey Ambrose Morris anamiliki mali ile. Agrey Yakubu Mohamed, Himid Mao Mkami anainua mpira kule, hakuna mwenyewe bado. Haya, Chilunda ndani ya 18 anafanya nini? Kevin Patrick Yondan anautoa ule mpira. Wameanza haraka haraka. Salmini Hoza anakamata mlinda mlango Youth Rostan nje ya uwanja. Yakubu Muhammad anaanza mipango tena kule. Bruce Kangwa Marus, Yakubu Muhammad, Agrey Ambrose Morris, Himid Mao Mkami, Salmini Abdul Hoza, Enoch Ata J, Himid Mao Mkami, Enoch Ata J. Haya, anajaribu
Kabisa alivyosogea Himid Mao kutoka kwenye eneo lake ambalo alikuwa anacheza akaingia kwenye attacking zone na akafanya shooting ambayo kidogo golikipa ameona mpira ule.
Baraka Yusuf yule ananyang'anywa kwa urahisi naye Saidi Juma Ali Makapu, Yakubu Muhammad, ile ni kadi. Naam, Yakubu anainuka na kwenda kupambana. Marasi wawili wanatofautiana lugha. Hawa mara nyingi wao wenyewe wakikutana wakiambiana kile kwa zile lugha zao wanaelewana, lakini hapo wametofautiana lugha, wamezusha zogo sasa. Salum Abubakar Salum naye munkari umempanda, inaonekana kuna kitu alikutana nacho usoni pale Kevin Patrick Yondan kutoka kwa Salum Abubakar. Kadi ya njano ya kwanza kwa upande wa Yanga, 4 katika mchezo wa leo, dakika 75 hiyo. Agrey Ambrose Morris, Yakubu Muhammad anajitahidi Joseph Maundi, lakini anaondolewa. Chirwa, dakika 75 hizo. Shishimbi, haya Mwashuya anaambiwa umejenga kibanda. Geoffrey Mwashuya anaambiwa umejenga kibanda. Yanga akiwa ameotea mara ya 4 hiyo. Enoch Ata J anapoteza Azam kiurahisi. Papi Kabamba Shishimbi, ubabe mwingi. Mbaraka Yusuf anaingiza tena munda nyingine, aliweka munda ya kwanza kwa Mbaraka Yusuf, akaja akarejea tena kwa Enoch Ata J. Tari anachechemea Ata J Enoch. Alikwenda
Ni tukio ambalo linahitaji yellow card, lakini referee nafikiri atakuwa hakuona vizuri, na hata kama hajaona assistant referee kwa jirani, basi angeweza kumsaidia tukio hili.
anakwenda kuanza Kevin Patrick Yondan. Dakika 79 za kuhesabu tayari. Mchezo anajitahidi kule, wanagangamala vijana hawa wa Yanga. Makapu Said alikuwa ni Mahadhi yule, Juma Hassan Mahadhi ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Ibrahim Ajib Migomba. Anaanziwa tena ile mali, analazimisha kinaondolewa, anateleza mwenyewe. Mpira utarusha za kuelekezwa lango la Azam, la Yanga. Azam ndo ambao anarusha. Paul Peter anamwekea Himid Mao, anaiomba tena mwenyewe. Haya, Enoch Ata J anajitahidi kuchanja mbuga, lakini kazi inakuwa ni ngumu. Saidi Juma Makapu, Juma Hassan Mahadhi anaweka ndani, haina madhara.
Joseph Maundi anawekwa chini, mwamuzi anasema nimeona.
Kwa dakika hizi umeona Nurdin
Salum Abubakar Salum ametoka kama kifaru na kumsukuma Hassan Hamis Kessy Ramadhani ambaye naye alijifyatua. Kadi ya pili ya njano ambayo inakuwa ni sawa na red card.
red card.
Kadi ya pili ya njano kwa Salum Abubakar Salum. Hii inahalalisha kupewa kadi nyekundu. Bado munkari wake upo juu. Wachezaji wote wa Azam hawajaridhika, wanaendelea kupeleka maneno kwake Israel Mjuni Mkongo, naye anaendelea tu kuandika. Azam watalazimika kumalizia dakika hizi wakiwa pungufu. Aliingia Joseph Maundi akawekewa Munde Sile, wakati yupo pale bado Salum Abubakar akamsukuma, kisha kama mchezaji wa acrobatic vile Salum Abubakar naye akajiachia kwa nguvu. Hassan Hamisi Kessy Ramadhan. Haya, mashabiki wanalalama hapa. Ndio pale kama una mkosi unaweza ukahusishwa na figisu. Anawekewa Yakub, bado hujaondoka, wanaondoa vijana hao wa Yanga. Pita Baraka Yusuf anapoteza. Papi Kabamba Shishimbi. Chirwa anababatiza. Chirwa aliomba penalti, mwamuzi anasema hakuna. Agrey Ambrose Morris anajitahidi Azam kutafuta goli la kusawazisha mwishoni, mwamuzi anasema madhambi yametendeka. Andrew Vincent Chikupe haelewi. Enoch Ata J alikuwa anapita kule akakutana na kizingiti.
Chikupe.
Hapana, bado ameambiwa sabu sio hiyo, kwa anaendelea. Haya, ngoja tuone. Wanaingiza mpira hafifu kabisa. Na dakika 90 za mchezo baina ya Azam na Yanga zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam wanapoteza nyumbani, wanafungwa magoli 2-1 na Yanga. Razak Abalora leo siku yake si nzuri. Gadiel Michael Mbaga, huyu ndio shujaa wa Yanga kwa leo, mwenyewe analielewa hilo. Vijana wa Azam wamechoka. Hili lilikuwa goli la kwanza, namna ambavyo Bruce Kangwa aliweza kupita, Chilunda akamalizia kazi tu nyepesi na kufanya mambo kuwa 1-0. Yanga wakarudi dakika 30. Onekana kwamba mikwaju minne kila upande ililenga lango, sita ambayo kulenga lango kwa upande wa Azam, minne ni kwa Yanga, kona moja tukipigwa na Azam. Madhambi mara 17 kwa Azam, 13 kwa Yanga. Kuotea mara 4 kwa Yanga, kadi za njano zikiwa 5 kwa Azam, 2 tu kwa Yanga, kadi nyekundu moja Azam. Umiliki wa mpira ukiwa ni asilimia 54 kwa Azam, 46 kwa Yanga. Dakika 90 za mchezo huu zinakamilika hapa Azam Complex Chamazi. Azam 1 Yanga 2. Niite Nurdin Selemani, mwenzangu ni Muhibu Mkanu. Assalamu alaikum.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.